Hakuna fitna wataifanya Stellenbosch, Simba wataishindwa kuingamua. Na sisi kule tunaenda tunatoboa, tunashinda, tunapata sare. Mimi sioni fitna za mpira watakazozifanya. Stellenbosch sio timu yenye mashabiki. Ni kama Azam tu huku kwetu. Kabla siku 10 tiketi zote zimeisha. Yaani mechi bado siku 10 tiketi zote zimeisha. Stellenbosch wanaweza wakashinda alafu Simba ndo akavuka. Ndo hapo unapokimbiza mwizi usisahau kufunga mlango. Kufuli zuri lipo la kuzuia mwizi asiingie. Kuna mwizi anaitwa Elie Mpanzu. Kaiba Arabuni anakuja kuiba tena South Africa huko. Lakini namna gani anaiendea mechi, approaching yake inakuwaje? Anatukosti. Tunahitajika namba 10 katili zaidi ya yeye.
Yes, nipo na Mwarabu wa Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya timu yake kuondoka kwenda kutafuta tiketi ya kutinga nusu fainali. Mwarabu mzima?
Mzima alhamdulillah, mambo vipi?
Poa. Naona kikosi kimeondoka asubuhi ya leo.
Kishaenda kule kuzoea mazingira ya kule.
Unaenda kuwa mchezo wa aina gani? Nusu fainali ya aina gani? Mpaka hivi sasa mshatanguliza mguu mmoja mbele.
Utaenda kuwa mchezo mgumu, watatoa upinzani, lakini mwisho wa siku mwenye timu nzuri atafuzu finali.
Ndio.
Na mwenye timu nzuri hapo ni Simba Sports.
Stellenbosch wapo nyumbani. Timu yoyote ikiwa nyumbani ina faida yake. Cha kwanza ina faida ya mashabiki na wanakuwa wanacheza kwa kurelax sana, na kuna zile fitna za nje ya uwanja. Sio mara ya kwanza kwa Simba kukutana na vikwazo kama hivyo. Mmejipangaje kama mashabiki ambayo timu yenu imeelekea kule South Africa?
Ujue wanasema ukimuona nyani mzee kakwepa mishale mingi. Hakuna fitna wataifanya Stellenbosch, Simba wataishindwa kuingamua. Sisi tumecheza na timu za ukanda wa UNAF. UNAF ni timu zinazotokea kaskazini, Waarabu watupu, Algeria, Tunisia, Morocco, Egypt. Hakuna watu wanaojua fitna ya soka Afrika kama wale. Na sisi kule tunaenda tunatoboa, tunashinda, tunapata sare. Mimi sioni fitna za mpira watakazozifanya. Alafu kizungumzia home advantage, Stellenbosch na sisi wote tunakuwa wageni. Stellenbosch sio timu yenye mashabiki. Ni kama Azam tu huku kwetu. Timu zenye mashabiki South Africa ni mbili tu. Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Soweto Derby kabla ya siku 10 tiketi zote zimeisha. Yaani mechi bado siku 10 tiketi zote zimeisha. Mamelodi anacheza kila siku, tunaangalia timu inafanya vizuri, lakini mashabiki hakuna. Wanakaa tu mashabiki sehemu moja. Kwa hiyo advantage ya mashabiki mimi naona kama wote tutakuwa ugenini. Sema sisi tutakuwa na advantage nzuri kwa sababu wabongo wengi waliozamia South wakiona timu kutoka nyumbani wanajiona kama wako Benjamin Mkapa. Sisi ndio tuna advantage zaidi kuliko wao.
Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa kimbinu, namna ambavyo anavyomtazama mwalimu Fadlu Davids ni mzaliwa wa South Africa, lakini pia anarejea nyumbani kukutana na Msauzi mwenzie. Unaiona mechi ikiamuliwa kimbinu zaidi?
Mechi itaamuliwa kimbinu zaidi. Alafu mechi itakuwa nzuri. Wanaweza wakashinda na wasivuke. Stellenbosch wanaweza wakashinda alafu Simba ndo akavuka. Kwa sababu hawawezi kuzuia Simba asipate goli. Kwa hiyo kama watashinda kwa aggregate ya 2-1 inakuwa ni 2-2, huku tulimfunga 1-0. Hayupo kwenye mashindano. Sisi tuna advantage, matokeo mawili yanatubeba. Sare aina yoyote, kupoteza kwa margin ya goli 2-1. Sisi tukipata sare aina yoyote sisi tumefuzu. Wakitufunga goli 2-1 Simba kafuzu. Kwa hiyo kazi iko kubwa sana kwao. Na tukipata goli 1 ili watutoe wanatakiwa tufunge 3-1. Sasa mimi sioni beki yetu kiruhusu goli 3. Na mimi sioni beki yao wakituzuia wakina Elie Mpanzu kufunga goli.
Stellenbosch hawana cha kupoteza mpaka hivi sasa.
Washapoteza tayari, hawana cha kupoteza vipi?
Wakiwa nyumbani lazima wafunguke kutafuta matokeo, wanaitaka na wao fainali.
Ndo hapo unapokimbiza mwizi usisahau kufunga mlango. Kufuli zuri lipo la kuzuia mwizi asiingie. Kuna mwizi anaitwa Elie Mpanzu. Kaiba Arabuni anakuja kuiba tena South Africa huko. Wana kufuli zuri la kumzuia Elie Mpanzu asipite. Wale mabeki wanaogongana gongana wale. Isishangae wakafa huku nyumbani na ugenini.
Lakini ukitazama Simba inatengeneza nafasi nyingi katika safu yenu ya ushambuliaji, kuingiza kambani imekuwa ni mtihani kidogo.
Kuingiza kambani, timu inatafuta goli moja ishinde kwa namna yoyote, Au sare aina yote iende fainali, unasema kutengeneza nafasi na kwa mtihani. Tumefunga goli ngapi hadi hivi sasa? Hujui idadi yake kwa sababu ni goli nyingi. Ingekuwa ni moja au mbili ungetaja haraka haraka. Umepata ukakasi hapo, unatoa macho tu. Ingekuwa ni goli moja mbili au tunapita kwa sare ungetaja haraka haraka. Sisi tumefuzu kwa goli za kutosha, ndio maana timu iko nusu fainali. Na wale wanajua kabisa wanaenda kukutana na timu iko imara kiasi gani. Sio watakurupuka tu. Wale wanajua wanaenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa hiyo wao hadi sasa hivi wameunda bunge la dharura namna gani watamzuia Elie Mpanzu. Password ya kwenda yaani password ilikuwa inatusumbua muda wote ya kwenda nusu finali. Kila mwaka miaka 6 mfululizo password tunaikosa. Lakini msimu huu Mungu katujalia tumeipata password.
Ndio. Nini kimebadilika ndani ya Simba?
Kampa password hiyo. Kamara Mpanzu ndo timu inaenda kubeba kombe.
Kamara na Mpanzu. Wachezaji ambao kwa hivi sasa wamekuwa wanazungumzwa sana ndani ya Simba.
Wameleta utofauti mkubwa na daraja kubwa sana na waliokuwepo. Kwa hiyo hadi wale wachezaji waliowakuta wameimarisha kiwango chao. Wewe ukimwangalia Kapombe sasa hivi kama kijana miaka 20. Ukimwangalia Captain Tshabalala kama kijana miaka 20. Kila mtu kiwango chake kimeimarika. Na Mungu sisi tunashukuru sana yule Lameck Lawi kukataa kuja Simba Sports. Tungepoteza ile hazina ya Abdulrazak Hamza. Tungempatia wapi Abdulrazak Hamza sisi?
Lakini ilikuwa chaguo la kwanza lile.
Mungu anakuwa na makusudi yake. Ujue Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachostahili. Sisi tulistahili kuwa na Abdulrazak Hamza. Na kama usajili wa Lameck Lawi ungekamilika, Abdulrazak Hamza tusingekuwa naye leo kwenye timu, na pengine timu ingekuwa ishatoka siku nyingi hata makundi na kina Mabululu wale ingekuwa pengine washatutoa.
Ndio.
Kama beki unakuwa naye Lameck Lawi, timu sishatoka siku nyingi. Lakini angalia shughuli anayoifanya Abdulrazak Hamza. National team ikiitwa leo Abdulrazak Hamza kaitwa. Kagoma timu ya taifa ikiitwa leo yeye kaitwa. Kapombe karudishwa timu ya taifa. Ndio nakwambia wale wachezaji quality walioletwa wamekuja kuimarisha viwango vya hawa wazao waliowakuta. Kila mtu sasa hivi ana perform. Msimu ulivyoanza alikuwa Dibra Mavambo ndo anaanza. Fabrice Ngoma akajiuliza sasa hivi Ngoma ndo anaanza. Lakini akiumia Ngoma, akiwa na kadi mbili Ngoma, Mavambo akiingia hakuna tofauti. Quality player.
Simba imejipata, tunaweza kusema.
Kipato huleta na majivuno, na aliye nacho Mungu anamuongezea
Mmejipata.
kwa kiasi fulani. Lakini huku tunapoelekea kwenye Champions League watakiwa kama Elie Mpanzu kama watatu au wanne hivi katika kila nafasi, apatikane center back, striker na winga mmoja wenye quality za Elie Mpanzu. Maanake huku Champions League kuna balaa kubwa sana, kila unayemgusa wa moto.
Kile ambacho amekifanya Jean Charles Ahoua katika mchezo uliopita kilikuwa kinazungumziwa. Wewe kama shabiki wa Simba, maoni yako ni yapi?
Mimi sizungumzii kukosa kwake goli. Yaani kukosa goli namna ile tushaona watu wengi sana washakosa. Lakini namna gani anaiendea mechi, approaching yake inakuwaje? Anatukosti. Tunahitajika namba 10 katili zaidi ya yeye. Asili ya Jean Charles Ahoua alipotoka ni namba 9. Yaani asili Stella de Abidjan. Msimu wake wa kwanza anaanza kupandishwa anacheza Stella de Abidjan, alikuwa ni striker namba 9. Ikatokea akasajiliwa striker mwingine akawa bora, ikabidi yeye aswitch arudi kucheza namba 10. Mwalimu akamwambia hapo ulipokuwa unacheza namba 10 sasa hivi ndio umefanya bora kuliko namba 9. Kwa hiyo akabadilishwa akawa anacheza namba 10 na yeye akajikubali mimi namba 10. Lakini ile natural namba 9, unajua namba 9 yote anakuaga mchoyo mchoyo. Yaani namba 9 ya akili yake anawaza afunge tu. Na kufunga sio shughuli ndogo. Wewe angalia ma striker wanauzwa bei gani na wachezaji wanaocheza namba nyingine wanauzwa bei gani.
Ndio.
Yaani kufunga sio swala dogo. Yaani mpira kuutia pale ndani ya neti sio shughuli ndogo. Kwa hiyo ile inatokea, lakini namna gani anarekebisha makosa yake.
Ndio.
Ikiwezekana hata kikosi cha kesho kutwa mwalimu atuanzishie Captain Tshabalala namba 3, 11 Nauma, maana ile mechi atakiwa ushambulie na kukaba. Namba 10 aingie Elie Mpanzu awe huru pale. Kama mwandazi kwenye shughuli, ukinyosha kidole juisi imefika. Ukinyosha mkono sahani ya wali imefika. Ndo anavyotakiwa acheze Elie Mpanzu. Kushoto yeye, kulia yeye, katikati yeye, nyuma yeye.
Wale wepesi tu.
Mashabiki wa Simba pamoja na semaji Ahmed Ally mmekuwa mkitamba kwelikweli na kusema safari hii mnaelekea katika hatua ya fainali na pengine tukaliona kombe nyumbani. Mnaona nini ndani ya Simba kilichobadilika, kitu ambacho mnajinasi mnakutembea kifua mbele wakati mpira ni mchezo wa makosa na mchezo wa dakika 90?
Mpira mchezo wa makosa hatukatai, na miaka yote hiyo sita tunaisha robo finali. Hayo hayo makosa ndio yametufanya tuishie robo finali. Sasa makosa sisi msimu ndo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunapoingia finali ni mechi za mahesabu. Ujue hatua tulipofikia hauhitajiki kumfunga mtu goli 3 au 2 ubebe kombe au uende stage nyingine. Ni mechi za mahesabu tu. Tafuta sare ya magoli kwake, njoo uwe sare ya bila bila kwako, tayari we bingwa. Kwa hiyo ukienda kupishana na mpinzani wako hasa RS Berkane Mwarabu, ukataka ushindana naye upishane naye, utapata madhila makubwa sana. Lakini mheshimu, we kaa nyuma, subiria yeye anapokuja. Tushambulie kwa counter attack ili kombe tunalibeba tukicheza kimkakati.
Mikakati itumike.
Mikakati tunihesabu tu. So mechi za kumtafuta kumpiga mtu 3 4 2 au Oroya sijui aingie kwenye mfumo mpige 7 hazisaidii kitu. Wewe cheza kimkakati. Unapata sare ya 1-1 ugenini Arabuni, unakuja kutafuta sare ya bila bila hapa, au unatangulia kupata goli 1-0. Shughuli imeisha hiyo.
Turejee ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtani wenu ameshinda bwana.
Anashinda kwa mangamng'amu, anashinda alafu furaha hana.
Furaha gani wakati anatamba hivi sasa?
Ile kudaka mpira hivi unaufanya hivi, au unatoa mpira ndani ya box unaurudisha unatoa assist. Haujaona mechi, umehadisiwa.
Nimetazama.
Umetazama. Alitolewa kwa sababu gani? Aliumia?
Makosa.
Makosa. Makosa au duka. Mambo yale ndio alituchelewesha sisi, watu wengine hawapo kwenye timu. Na anayeharibu mpira siku zote ni huyo huyo mmoja tu. Wewe unafikiria kungekuwa kuna tume huru ya kufanya uchunguzi au TAKUKURU, hii timu singekuwa inacheza ligi ya wilaya sasa hivi? Hawa nyuma mwiko ungekuwa ziko tume huru kama Serie A walivyoishusha Juve, hii timu nyuma mwiko ingekuwa inacheza ligi ya wilaya sasa hivi. Na msimu ndo kumetokea madudu mengi kweli kweli yani. Siku moja kabla ya mechi, kocha wa Singida Star wachezaji key player 9 anawapumzisha. Anasema wamecheza mechi mfululizo. Wakati mpinzani wake anaenda kukutana naye ndo kacheza mechi nyingi mfululizo. Anakuja kumpanga kipa hajacheza mechi 12, anakuja kumweka mechi na anamtoa mtu namba 10 anakuja kumweka center back. Kwa hiyo hivi vitu tuendelee tu tucheze kimazoea, lakini hamna ushindani hapa. Yaani bingwa hapatikani kihalali hata siku moja.
Bingwa.
Hii miaka mitatu hii minne, bingwa hajapatikana kihalali.
Mangamngam.
Mangamngamu ya. Tigo Pesa zile nyingi zimetumika. Tigo Pesa, Tigo Rusha.
Shukrani.
Lakini ndo maana sasa wanapokuja kukutana na sehemu ambayo unatakiwa upigane kavukavu bila gloves, mapema tu anapasuka awamo. Wewe unaona mwenyewe walienda 60,000 wakakosa goli moja. Wanaume 60,000 walienda uwanjani wakajaza uwanja, kupata goli moja ikawa shughuli. Wakarudi nyumbani kwenye Tigo Pesa huko.
Mwarabu.
Sasa tuulize watacheza wachezi? Maana wanaweza wakashinda mechi zote hizo, watacheza wacheze, wasipocheza nguvu zote walizozitumia kwenye Tigo Pesa ubingwa na ukosa. Ukipata nafasi waulize. Uwezi ukabeba kombe hujamkaba Elie Mpanzu. Hakuna iko kitu.
Haiwezekani.
Uwezi ukabeba kombe, yani kombe ili tunakupa, alafu Elie Mpanzu hujapita kwenye mateso yake. Lazima ukutane na Elie Mpanzu, alafu shinda, alafu nenda kabebe kombe. Kama hawachezi, hawajamkaba Elie Mpanzu, ina maana hakuna bingwa anayepatikana kwa mechi 29, mechi hazijakamilika. Kama hawachezi, hakuna bingwa anayepatikana kwa mechi nusu. Kila timu atakiwa icheze mechi 30 ndio ubingwa aonekane nani.
Mpaka sasa tarehe inasubiriwa.
Wao wamebakisha mechi ngapi wanasema?
Wamebakisha kwa mujibu wanasema mechi 3.
Mechi 3, na wamecheza ngapi? 26. Ukijumlisha
Na kwa mechi 29.
ushawahi kuona bingwa anapatikana mechi hazijakamilika?
Hakuna.
Sasa waulize watacheza hawachezi? Maana sijakuwa imetumika nguvu kubwa kwenye Tigo Pesa alafu viongozi akili hawana.
Shukrani sana Mwarabu.
Haya, karibu tena.